Wazazi, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wazazi na walezi ndio nyie, assalamu alaikum. Sauti mbona hazitoki? Chakula kipo. Assalamu alaikum. Ujue msivyotoa sauti chakula kitaungua. Assalamu alaikum. Shughuli ya wenenu leo mfurahi hivyo. Ilikuwa naomba niwape salamu za hawa vijana. Wakati hili jambo linaandaliwa waliniambia salamu, wakaniambia tukifanya kibaya mbele ya wazazi wetu watuambie tujirekebishe kwa mwaka, tujirekebishe kwa ajili ya mwaka kesho. Tukifanya kizuri mbele ya wazazi wetu wakafurahishwa nacho, ili tujue kwamba tumefanya vizuri, tunaomba watupongeze alau kwa kututunza wazazi kwa pamoja. Mimi walinituma wao niwaambilie, kwa hiyo nakuambieni salamu. La pili, wimbo huu wa taifa haumaanishi kwa lugha ile inayoimbwa kule shuleni. Hapa sisi tunajifunza lugha mbalimbali, na hapa leo tuna lugha ya Kiarabu, tuna lugha ya Kiswahili, tuna lugha ya Kizaramo, tuna lugha ya Kindengereko, tuna lugha ya Kifaransa, tuna lugha ya French, ndio hiyo Kifaransa. Vyote tutasikia hapa leo, lakini pia tuna lugha ya Kichina. Kama unabisha subiri, yote kwa idhini ya Mwenyezi Mungu utayaona. Sasa hatusemi kwa sababu ya kujifakhiri, tunawafundisha kwa lugha mbalimbali. Wimbo huu wa taifa utaimbwa kwa namna ambavyo tutakavyoisikia. Wanaimba kwa lugha gani mimi sijui. Naomba utulivu, tuwasikilize vijana wetu. Ndio maana tulisema mahafali au maonyesho, kupima vipaji vya watoto. Atakayependezwa nyanyuka, njoo watunze hawa watoto. Wanangu, naomba kinachoongozwa na viongozi wenu ili kipendeze katika masikio ya wazazi wenu, sauti zilizo mzuri, sauti za juu. Karibuni wanangu, naomba tufanye kile ambacho tulichojifundisha tukiwa tuko darasani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma barik Afrika wa barik ummalaha ikamati hada wa salama. Hadhi junnatuna Afrika ahliha barikura Afrika barikura Afrika barikura abena Afrika. Allahumma barik Tanzania hademi huriyata wa sihada inathan dhukrana wa sikhara. Allahumma barik Tanzania wa ahliha barikura Tanzania barikura Tanzania barikura abena al Tanzania. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wazazi tuwatunze walau hawa waliosimama hapa mbele. Nyinyi mliosimama hapa mbele mtawakilisha wengine, nendeni kule. Mliosimama hapa mbele mkipata mnakuja kuwapa dawa. Msibonjewe peke yenu. Nendeni kule mkatunzwe, wazazi tukatunze, ama mjeni hapa.
Na msiotoke mpaka aje kutunza. Kama hataki na shughuli itaisha hapa. Njoeni hapa. Leta langu libakia. Haya, wazazi tuje kuwatunza ili tuendelee na mashindano ya Qur'an. Njoeni tuwatunze. Na cameraman hapo anachukua live. Unapokuja na unaonekana kwenye TV hapo. Naam. Amekuja mmoja tu. Tukawatunze vijana wameimba mwimbo wa taifa kwa lugha ya Kiarabu. Katika zile lugha alizosema shekhe hapa, hao wametumia lugha ya Kiarabu, lugha ngumu kabisa hii kwa sisi Waswahili au Waswahili kuweza kuitumia. Tuje tuwatunze ili tuendelee na jambo lingine.
Jaji wetu anaweka maandalizi vizuri. Kuna vijana na kasida fupi kama dakika moja tu, kikosi cha watoto, kasida kikosi cha
Wakati jaji wetu kule anaweka mambo mazuri, shekhe anaambia kuna kasida kikosi cha watoto akina Swaumu na wenziwe, dakika moja tu, imezidi sana mbili, mkiongeza hapo tunachukua maiki zenyewe. Hapa tunamwandaa chief jaji pale aweke mambo yake vizuri. Hizo pesa mnazipata za wote hizo Nasisitizia hapo. Nadhani wameisha, wengine watakuja kuwatunza kwa muda wenu. Basi natosha, tunaomba mshuke. Kikosi cha watoto kasida, sogeni hapa mbele. Dakika moja, dakika mbili. Shekha kawapendelea kawapa dakika mbili. Mimi nitaka moja tumalize. Shekhe kasema dakika mbili.
Ujanja na kashfa, kumkashifu mwenzio, kumpa kamba ya sifa ambayo yeye anayo. Ujanja na kashfa, kumkashifu mwenzio, kumpa kamba ya sifa ambayo yeye anayo. Tambua kabla hujafa, nawe kasoro unayo. Tambua kabla hujafa, nawe kasoro unayo. Izingatie, izingatie. Ndugu zangu Waislamu, tunapenda kuambia kwamba tusiwakashifu binadamu wenzetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Santum ahsantunna, mmetumia dakika zile zile mbili, hamujaongeza, bila kuchelewesha muda.